Tunataka tutoe shuhuda. Tutoe nini jamani? Shuhuda. Wewe tuambie tu kulikuwa na shida moja na Yesu amefanya kwenye mkutano huu. Sawa sawa jamani? Atakayetaka Mungu atukuzwe.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Mimi kwa jina naitwa Yohana Melkioni Mwalongo.
Ndio.
Ninatokea parokia ya Manga, kigango cha Mbuguru.
Ndio Yohana kutoka Manga.
Amina.
Ehe.
Mimi tatizo langu lilikuwa ni kifua, kilikuwa ni kizito muda wote ninapotembea. Nilikuwa sielewi ni kwa tatizo gani. Lakini bahati mbaya nilikuwa sijawaombea katika kusamehe. Kwa hiyo nilipopata somo lile la msamaha, nikajikuta kifua kimekuwa chepesi.
Ndio.
Namshukuru Mungu, ndio maana nimepata muda wa kumshuhudia Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Sasa dada Yohana usimnyang'anye kwanza maiki haraka. Hatuna haraka leo. Muda tunao wa kutosha kabisa, na ukikutana na mtu kama Yohana kutoka Manga inabidi uende naye taratibu. Wewe unaona shida kilikuwa ni kifua au ni watu waliokuwa kifuani?
Kupitia somo nililopata asubuhi inaonekana ni watu niliwabeba. Somo ndio limenifundisha hivi.
Basi mama Yohana wakupigie makofi.
Amin.
Unawaambiaje watu waliobeba wenzao vifuani?
Ninataka niwatangazie kwamba mtu yeyote ambaye amekukosea, kwa wale wote ambao walikuwepo asubuhi kwenye somo la msamaha, kwa sababu mwalimu hapa ametufundisha mambo mengi jinsi yeye alivyojeruhiwa na ni nini kilichomkuta. Kwa hiyo alituuliza maswali mengi hapa kwamba je, wewe hili unangefanyeje? Lakini ilionekana huwezi, hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kusamehe. Kwa hiyo nawatangazia mkutano mzima, lolote litakalofanyika, hata mtu akunyang'anye milioni 1, hata uwe mwanamke uwe mwanaume, umemkuta labda mume mwenzio chumbani anafanya vitu vibaya na mke wako, inatakiwa kusamehe, maana ni faida yako mwenyewe.
Ndio. Ndio. Achana naye. Sasa mambo.
Amina. Maana usiposamehe, mimi nilichojifunza kikubwa ambacho inatakiwa niwaambie hata familia yangu au ndugu zangu, mimi nilikuwa nafikiri kwamba yani nikimchukia mtu atapata shida yeye, kumbe nikimchukia mtu shida inarudi ndani mwangu, ambacho hicho ndio nimejifunza.
Ndio. Waelezee. Waambie.
Ndiyo ndio nilichojifunza, ambacho tunatakiwa tujitahidi kuwasamehe watu, hata kama wale watu mimi ambao nimeletewa, nimemkiri Yesu hapa hapa kwamba nitaenda nyumbani kwao kuwasalimia kwa heshima na taadhima, kwa sababu ili msamaha uendelee kupona.
Ehe, karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Antelma Winfried Wila toka parokia ya Madunda huko Nyasa, kigango cha Kitewele.
Ndio. Ndio.
Nawakaribisha katika Yesu.
Ndio.
Mimi nimetoka nyumbani, nilikuwa nasumbuliwa macho. Haya macho nikisoma kitabu cha kawaida nilikuwa nasoma. Nikishika Biblia nikiwa nasoma, sioni hata kitu kimoja.
Hayaoni. Hey, hey, hey.
Lakini nilipofika kwenye mkutano huu, nikamwambia Mungu, naomba uniponye pia unionyeshe kama ni shida ya kwenda hospitali. Maana tayari nilikuwa nahangaika kuwauliza. Sasa kuna mama mmoja hivi yupo hapa nani Ikelo. Huyo mama yupo mpaka sasa hivi namuona yupo katika huduma hapa hapa.
Ndio.
Nikaa namwambia mwenzio na tatizo la macho, akasema mimi nimeenda kule nani wapi huko we nani? Sio Ikonda, kuna hospitali moja njia ya kwenda Mbeya huku Ilembula.
Ile.
Akasema ameniambia natakiwa kufanya ni kutoa sijui vijicho vya macho. Kwa hiyo na wewe inatakiwa uende huko kapime. Nikasema sawa basi, nikitafuta hela nitafanya nini, nitaenda.
Utaenda.
Lakini kama namuuliza Mungu, haya macho ni mpango wa kwenda hospitali au ni mpango wa kupona?
Ndio, macho yani yenyewe Biblia hayaoni, vitu vingine yanaona.
Nikawa sipati yanaona.
Macho haya.
Lakini nikafika mahali nikawa namlilia Mungu, hebu Mungu nifungue macho ya roho.
Macho ya Itewele sio ya kawaida. Ehe.
Inawezekana haya macho pengine nimefungwa, shetani hapendi nisome Biblia. Kwa nini kwenye kitabu kingine nasoma au nikiandika mimi mwenyewe nani maandishi najua na nasoma? Kwa nini kwenye Biblia sifanyi nini? Sisomi, yani nakuwa giza kabisa, sioni maandishi.
Kwa hilo swali ulikuja nalo kwenye mkutano huu.
Lakini nilikuja nalo kwenye mkutano, Mungu naomba uniponye.
Tupatie majibu sasa.
Sasa namshukuru Mungu, tangia nimefika nikawa namuomba Mungu hivyo hivyo, nashika Biblia, muda mwingine ndio sitaki kabisa kusoma hata Biblia. Nikawa ninaenda hivyo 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 hivyo. Jana nikaenda kushirikisha. Nilipoenda kushirikisha, kwa kweli nikafanyiwa huduma yani ni ya maombi. Nilipofanyiwa huduma ya maombi, tangia hapo niliporudi nikakuta maneno yale kwenye Biblia na yaona na ninasoma. Japo shetani bado anaendelea kama kuleta kitu fulani, lakini ameshashindwa, ninasoma na ninaelewa hiki ni nini.
Ndio. Ameshashindwa huyo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina, amina.
Pia somo la leo la msamaha. Mimi nilikuwa na kakaangu, kuna shamba nilikuwa nalilima. Ile shamba nilipewa na babu. Wakati nimepewa na babu, ikaonyesha wenzangu wanaukoo yale mashamba yalikuwa Matatu. Kumbe hawapendi ni mimi mwanamke nipate mashamba kwa babu. Sasa yale mashamba yale nikawa natishiwa kila kikiwa kikao cha ukoo natishiwa. Siku tunafika shambani hapo tutaamua kufanya nini? Ukisema fio sisi tutafyeka hilo shamba. Ukisema fio tunakukata na upanga.
Ndio.
Kwa hiyo yale maumivu yakakaa ndani.
Na wewe unasema fio hivyo hivyo.
Shamba Wakasema ukisema fio tu tunakukata na upanga.
Ndio.
Nikasema Mungu nisaidie. Mimi haya mashamba yangu ndiyo yanayonisaidia kuliko mashamba niliyopewa na baba hayana rutuba. Kwa hiyo nikaendelea moyoni humu kuumia. Nikasema mimi sasa nahama. Na kweli nilipo hapa natoa ushuhuda. Mwenzenu maisha ya kule nyumbani ni kweli nilishapanga kuhama na inawezekana kuna vitu nimefanya nini? Nimefungasha viko mazingira ambayo nataka kuhama. Sasa lile somo lililopita asubuhi kwa kweli wakasema wasimame watu hapo mbele tuende tukaombe msamaha. Kwa kweli nimeona Mungu akitenda, na pia nimeingia kwenye sifa mchana zile za kwanza zile, nikakuta kitu kinanisukuma kabisa kumsifu Mungu kwa nguvu. Nimeona Mungu amenipa amani na ninajua nimefunguliwa. Namshukuru Mungu.
Amen.
Asante Yesu.
Kwa hiyo umeamua kusamehe vile vitu, unaenda kufungua
Naenda kusamehe kila kitu kwa sababu nimeshapata amani ya rohoni.
Na hautasema fio tena.
Hiyo sio shetani shida Amina.
Achana nayo fio, achana nayo. Nenda zako kwa amani dada. Mungu akubariki sana. Mimi leo watu wa ushuhuda wote nimepata wahubiri. Sijui tutamaliza saa ngapi. Huyu mama ameamua kupiga na magoti kabisa.
Yesu Kristo.
Haya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Apolonia Soma, nimetokea Ifakara, Morogoro.
Ifakara kwa Wapogoro na Wambungu kule.
Nimekuja, nilikuwa nasumbuliwa na mikono, kichwa na mapepo. Kwa hiyo namshukuru Mungu tangu nifike hapa naona hali yangu iko vizuri. Jumatatu tulipoanza hili kongamano, Jumanne mapepo yalinitokea. Siku zinazofuata nikawa nipo vizuri, hayajatoka mpaka jana naye yalikuwa yametokea. Kwa hiyo natoa ushuhuda kwamba Mungu amenitendea, yaani niko vizuri, namshukuru Mungu kwa yote aliyoyatenda.
Mungu atukuzwe sana. Asanteni. Karibu mama, utuambie.
Mimi ni Lina Sanga kutoka Mang'oto.
Ndio, sisi tunamfahamu Lina Sanga mwanamuziki, kumbe kuna wa Mang'oto hapa.
Nilikuwa nasumbuliwa miguu.
Ndio.
Sasa miguu yangu na nilienda Ikonda nikatibu, wakanipa dawa, nikaendelea kunywa kunywa kunywa, nikarudi tena nikanywa dawa zile
Kazi kukusaidia.
Nikarudi tena Ikonda nikachukua dawa nikanywa nikamaliza. Homa nikaona homa bado. Nikazidi kujiuliza kwa nini dawa nimekunywa siwezi kupona, imekuwa sababu gani
Ndio. Ndio.
Nisipone? Akanipigia nani mwanangu wa Luponde, akanipigia simu akasema, mwanangu njoo tukutane Njombe.
Mama njoo Njombe.
Njoo mama tukutane Njombe, tuende nani huku Makambako uka nani
Makambako. Ukamuone daktari bingwa anaitwa Yesu.
Ndio.
Ndio.
Sasa miguu hii tangia nifikage nimeona leo nanyanyua hata kunyanyua.
Nyanyua waone, kuna watu wengine hapa hawaamini usiponyanyua. Si unaona amenyanyua jamani? Ehe. Kwa hiyo ilikuwa inyanyuki.
Ilikuwa inyanyuki, nilikuwa natembea na futa ya kufuta.
Lakini sasa hivi unanyanyua.
Lakini saa hizi Mungu anisamehe niendelee kupona.
Ameshakusamehe. Amekusamehe sana, na ukijisikia kwenda kuungama ili usamehewe zaidi nenda. Mungu akubariki sana mama. Pigeni Mungu makofi kwa ajili ya huyu mama.
Mimi naitwa Edimara Ernesto Kigunga, natoka parokia ya Mtwango, kigango cha Ifunda.
Ndio.
Nilikuja huku nikiwa na tatizo la kiuno, nikilala kugeuka hivi ni shida, na bana miguu afu nadondoka hivi. Sasa tangu nafika hapa Yesu ameniponya kiuno hakiumi tena, nimelala kwa raha, nageuka kwa raha hivi na hivi kwa raha tu.
Ndio. Ni raha kwa Yesu.
Ndio, namshukuru Mungu ameniponya.
Asante.
Hata yule mwenye redio tukikutana alikuwa analalamika kwamba mbona tukikutana redio yetu hii, mbona naona kuna maumivu, naona kuna maumivu, napata maumivu.
Ndio. Haikamati. Okay.
Na Tegemea saa hizi nimepona.
Ndio.
Hata hiyo ilikuwa inasababisha maumivu halipo tena.
Redio iendelee kutangaza.
Ndio.
Pigieni mama wa redio kutoka nani. Mungu akubariki sana. Mimi nimekuelewa sana. Nimekuelewa sana. Najua hamna kitu kigumu kama kukosa habari. Ama umewasaidia watu waendelee kumwamini Yesu, kwa sababu kuna wengi tu hapa redio hazifanyi kazi.